Wajumbe wa bodi ya barabara mkoani Morogoro wameitaka serikali kutoa maelezo ya kutosha juu ya kusitishwa kwa ujenzi wa barabara ya Ludewa Kilosa hadi Mikumi kwa muda mrefu na mkandarasi kuondoka katika eneo la ujenzi. Wakizungumza katika kikao cha 31 cha bodi ya barabara ya mkoa wa Morogoro, wajumbe hao wamesema kuchelewa kukamilika kwa barabara hiyo kunazidi kuchangia kupotea kwa wanyama wanaokufa katika mbuga ya Mikumi kutokana na kugongwa na magari. Wameomba serikali kuweka wazi ni kiasi gani cha fedha kimepangwa kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa barabara hiyo. Taarifa zaidi na Jackson Monela.
Wametoa kiasi gani kwenye hiyo barabara muhimu ambapo wanyama wetu wanakufa, wanaisha kwenye hii mbuga yetu ya Mikumi na tutakosa watalii?
Takwimu zilizopo zinaonyesha wanyama 360 mpaka 380 hufa kila mwaka kwa kugongwa na magari katika hifadhi ya Mikumi, na hii ni kutokana na barabara kuu ya Morogoro Iringa kupita katika hifadhi hiyo. Hatua hii ndio imewasukuma wajumbe wa bodi ya barabara mkoani hapa kuhoji ucheleweshaji wa kukamilika kwa barabara ya Ludewa Kilosa Mikumi, barabara ambayo ingesaidia kwa kiasi kikubwa kunusuru maisha ya wanyama hawa.
Limekubaliwa kiasi gani? Maana barabara iko vile vile na mkandarasi hayupo kabisa. Sasa nataka tunaomba watuambie kama wabunge, kwa sababu hata sisi tunaweza tukaisukuma hii mpaka kule bungeni, kwa sababu tunaenda kupitisha bajeti hivi karibuni.
Miradi hii mikubwa ya kitaifa huwa inatekelezwa na TANROADS makao makuu, lakini kwa taarifa niliyo nayo mpaka sasa hivi ni kwamba hizi fedha bado hazijaweza kupatikana.
Aidha, jumla ya shilingi milioni 18.8 zimeidhinishwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara na matengenezo ya madaraja kwa mkoa wa Morogoro katika mwaka wa fedha 2014/2015.
Fedha ambazo tumeidhinishiwa katika mwaka wa fedha wa 2014/15, fedha za Road Fund zimepata milioni 18,825, na hizi ni sawa na ongezeko la asilimia 50 kulinganisha na bajeti ya mwaka jana. Kwa hiyo tumeongezewa fedha kidogo kwa ajili ya matengenezo ya barabara.
Kikao cha 31 cha bodi ya barabara mkoa wa Morogoro kiliwashirikisha wajumbe kutoka katika halmashauri zote mkoani hapa pamoja na wataalamu kutoka TANROADS na TEMESA. Jackson Monela, Star TV, Morogoro.